Tanzania yetu.
Tunahitaji ku speed up the work, na sehemu ambazo hazina watu ambao wanafanya kazi they should go parallel, kwamba kazi huku za ujenzi wa barabara mijini zinaendelea, lakini na kule tukoenda nje ya mji pia ziwe zinaendelea, na ujenzi kama hivyo vyote, kusiwe na mahali kuna delay au kuna mahali panachelewa. Tutafuatilia kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda sawa. Leo tumefanya ziara ya kukagua utekelezaji wa mradi ambao tumepata sisi miongoni mwa halmashauri ambazo ziko katika maeneo ya mijini. Mradi huu ni unaitwa mradi wa TACTIC. Lengo letu kubwa ni kuboresha miundombinu ya katika maeneo ya halmashauri zenye hadhi ya mijini, kuhakikisha kwamba zinakuwa infrastructure zake zimekuwa zile zenye hadhi ambayo ya kimiundombinu iliyoboreshwa. Sasa leo nimepata nafasi ya kukagua utekelezaji wa mradi. Mradi wetu huu uko katika makundi kama matatu. Kwanza tumeanza na ukaguzi wa jengo kwa ajili ya viongozi wetu wale watakao kuwa wataalamu washauri pamoja na halmashauri, watumishi wetu ambao wanasimamia masuala ya miundombinu kuweza kupata mahali pazuri pa kuweza kukaa. Ule mradi nimeuona uko vizuri, unaendelea vizuri, na kwa jinsi nilivyoelezwa mpaka tarehe 30 Novemba mradi ule utakuwa umekamilika na kwamba viongozi wataweza kupata kukaa kufanya kazi. Lakini pia nimetembelea ujenzi wa barabara wenye kilomita 13.03. Ujenzi huu utagharimu pamoja na ujenzi ule wa jengo jumla ya bilioni 20.36. Kwa hiyo miradi yote ninayotembelea inaendelea vizuri, lakini na tunaonekana kwamba mji wetu utabadilika. Hapa tulipo ni barabara inakwenda maeneo ya soko la Mandela, ni maeneo ambayo yalikuwa na uhitaji sana wa barabara kutoka kwa wananchi na walikuwa na uhitaji huo. Na kwa jinsi nilivyoelezwa na ukaguzi tuliofanya, miradi hii ya barabara yote itakuwa ni ya lami, lakini pia itawekwa na taa za barabarani. Kwa hiyo mji wa Sumbawanga utabadilika. Ile tunaosema transforming, yani maboresho, kubadilisha mji, ni kweli utabadilika kwa sababu kila mahali patakuwa na taa. Na eneo hili ambalo tunaliona pamoja na maeneo mengine mengi, wananchi wanajihusisha na shughuli za kiuchumi, wanafanya biashara. Maana yake kama utawajengea barabara zenye miundombinu ambayo ina taa, katika hali ya kawaida wataweza kufanya kazi katika hata muda wa nyakati za usiku, na usalama wao wa mali zao pia utakuwa unaimarishwa. Kwa hiyo pia tumeelezwa pia tuna ujenzi ambao tutajengewa soko la mazao, eneo linaitwa Kanondo. Taratibu za manunuzi zinaendelea na maeneo yote yanaendelea kuboreshwa. Nimefika kwenye ofisi ya consultant pamoja na wakandarasi. Nimefika pia kwenye kiwanda ambapo wanazalisha materials za kujenga hapa. Naona kazi inakwenda vizuri na kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa uhakika wa kwamba hii kazi itakwenda kukamilika kwa muda uliopangwa, kwa sababu matarajio ni kazi ikamilike by mwakani mwezi Februari. Kwa hiyo kwa jinsi speed wanayokwenda nayo tunakwenda vizuri. Hali ni nzuri ya utekelezaji wa mradi na vitu vingi vinakwenda vizuri.